Tumewaita hapa leo kwa ajili ya kuzungumza mambo matatu ambayo kupitia nyinyi tunapenda kuufahamisha umma, lakini zaidi mashabiki wa mziki wa Bongo Flava na particularly mashabiki wa Bongo Flava Honors. Na mwaka huu 2024, tulianza pale Alliance Francaise season ya pili ambapo tulianza na Mr Nice na Matonya. Msanii wetu wa kwanza anayeenda kutufungulia ambaye ni atakuwa watatu kwa season 2, atakuwa ni Ambwene Yesaya, mkongwe kabisa, ambaye aka AY, ambaye historia yake katika mziki wa Bongo Flava haina shaka. Itakumbukwa tulivyokuwa tunafunga kabla ya Ramadhani, kabla ya mwezi wa Ramadhani tulikuwa tunafunga, tunafanya show ya mwisho pale. Tuliahidi kwamba tukirudi tunarudi kivingine. Tulikuwa tunamaanisha hivi kwamba sasa tunarudi kivingine na sio utani, yani tunarudi level za BET. Uongo?
Yeah.
Tunarudi level za BET. Viingilio ni shilingi 20,000 regular, 50,000 VIP, lakini pia kuna meza za VVIP ambazo meza moja ya watu 10 ni milioni 3. Nafikiri Kai utarudi tena kuexplain kuhusiana na eneo hili, lakini tiketi zimeshaanza kuuzwa na sio nyingi sana, kwa hiyo inabidi ukimbilie tiketi yako. Ni vyema kukamata tiketi yako mapema.
Naitwa Dennis Busulu wa Sebo, ni mkurugenzi wa mauzo na masoko kutoka EFM na TVE. Sisi tunayo furaha kushirikiana na Bwana Joseph hapa na wale wote wanaopenda muziki wa Tanzania. Kwa hiyo hii program ya Bongo Flava Honors ina resonate na namna tunavyopenda tasnia yetu ya muziki iendeshwe nchini Tanzania. Tungependa wasanii wetu tuwape maua yao wakiwa hai. AY ambayo tutamcelebrate siku ya Ijumaa ni msanii ambaye amefanya makubwa kwa muziki wa Tanzania. Na tunamshukuru sana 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 Joseph Mbilinyi hapa, Bwana Sugu, kwa kuanzisha hii program ambayo inawa recognize na kuwa appreciate wasanii wetu wakiwa hai. Sasa ni season 2 na tuko na AY na tuko Warehouse. Kwa hiyo niwakaribishe sana Ijumaa hapa Warehouse. Tunawaahidi kwamba mvua inyeshe, jua liwake, show ipo.
Nashukuru sana kupata hii nafasi ya kuweza kuwa hapa na AY na Mr. Sugu pamoja na EFM. Naitwa Clara Premsingh na ni General Manager wa Kings Empire. Na siku tumeletewa hii taarifa ya Bongo Flava Honors. Ni event ambayo mimi binafsi nilikuwa naitamani sana, na kwa hiyo tunashukuru sana na tunaahidi kwamba tutafanya mambo ambayo tumeyaahidi na majukumu yetu kwa ufasaha na kuweza kufikisha kile ambacho tumekiahidi kwa Bongo Flava Honors. Kwa hivyo karibuni sana tarehe 26, it's going to happen Warehouse Arena. EFM tunawashukuru sana, tunaamini kabisa kwenye matangazo hapo tumemaliza. Karibuni sana tarehe 26 Warehouse Arena, msikose na mje mapema pia kwa sababu siti zimeanza kujaa.
Mimi naitwa Ambwene Yesaya au AY Mzee Commercial. Na cha kwanza nashukuru kwa Daywaka World, chini ya kaka yetu Joseph Mbilinyi aka Sugu au Triple OG kwa kuweza kuniangalia na kusema nadhani huu ndio wakati sahihi na muda sahihi tuseme wa kuweza kufanya hii Bongo Flava Honors 2024. Kwenye swala la performance hiyo msio na hofu, nimesha elevate vizuri, tuko vizuri, nita perform na live band na kiukweli nataka kuleta atmosphere tofauti na jinsi ambavyo mnajaribu mlivyoaminishwa na artist wengine. Kwa hiyo I think hii pia itakuwa ni somo na itaweza kufanya game yetu iweze kubadilika especially katika upande wa performance zaidi. Nyimbo ziko kibao, maana hata kwenye mitandao huko nauliza jamani ipige 28 au 30 au 32, sababu hit songs nazo nyingi sana.
Na naahidi ni kwamba zile kutokana na muda ambao nilikuwa nimepangiwa nitahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Pia tunawashukuru wadhamini pia ambao wamejitokeza na waendelee kujitokeza kwa sababu hii ni project ambayo kiukweli kama walivyosema waliotangulia kwamba usisubiri mtu ambaye ameshakata kauli ndio mnampatia maua yake. Sometimes inakuwa inaleta moyo na chachu kwa wengine kwamba na mimi nifanye vitu vikubwa hata nitambulike na niweze kuonekana na kuletwa katika jukwaa hili kubwa. Na wengine ambao kuna surprise zangu nyingi zitakuja. Kwa hiyo kuna marafiki zangu ambao tumefanya nao muziki kwa miaka mingi na wenyewe pia watakuwepo. Wewe utajua mwenyewe, utajiwekea jina lako mwenyewe. So nawaahidi show fulani kubwa nzuri ya kirafiki na watu wazuri, na naamini kabisa itakuwa ni one, yani katika show ambazo zitakaa katika memories yako ni hii hapa ya Bongo Flava Honors ambayo atafanya AY Mzee wa Commercial.